SwalaKuu. Ni jambo ambalo kwa kweli halizungumziwi na kushabikiwa sana kwanza barani Afrika kwetu sisi wa Afrika, Munai. And this thing has happened, inafanyika sana.
Yes.
Inafanyika sana. Sijui ni kwa nini jamii huwa inacheza chini sana masala ya violence against men.
Boy child mkubwa yani.
Unaelewa? Kwamba kwa kweli unajua wanaume wengi pia mara nyingi tunazungumza na kuzungumza wazi kwamba oh, wanawake wasikae katika ndoa ambazo wanadhulumiwa, mtu asikae katika ndoa ambayo anapigwa, but now wewe sasa hapa ni mwanamume sasa unapigwa na mke wako. Do you know how many men suffer in silence, Munai?
Ni wengi sana Tina. Ni wengi wengi wengi.
Report, utafiti umefanywa na ukifanywa tena na ripoti itolewe, you will be shocked.
Ni wengi sana Tina.
You will be shocked vile wanaume katika hizi nyumba huwa wanakulanga makofi na wamenyamaza tu.
Yes. Wanakaliwa, wanapigwa.
Unafanya kitu unapigwa kibare na unyanyamaza tu.
Sini lazima utafanya nini Tina? Unavumilia tu sababu sio peke yako.
Kama mwanamume unaweza kaa na mwanamke ambaye anakupiga jamani.
Hai, unakaa Tina kama unampenda. Bora sikunyime haki yako ya ndoa. Ya hiyo mimi sina shida. Kupigwa tu. Wewe nipige tu lakini mimi kila mwaka uko na mimba. Nipige tu lakini bora haki yangu usiwahi ninyima, lakini nipige hata niue.
Guy. Wewe ni stupid.
Hakuna kitu kama hiyo.
Why?
Watu wanapigwa tena kwa hizi manyumba ni vile hawaongeangi.
Well, first of all, it's not funny, Munai.
Wanapigwa.
It is true.
Yes.
The most painful, cha ajabu ni kuwa inafanyika ndugu yangu.
Bora
That is the most painful part and the most saddest part, kwa sababu jamii is not ready for this discussion.
ukiongea utachekwa. Yes.
Jamii haiko tayari kwa sababu ya discussion hii kabisa.
Ukiongea utapigwa, ukiongea utadharauliwa Tina, lakini kupigwa watu wanapigwa.
Unajua mara nyingi mimi nasema kwamba kama kuna mwanadamu ako na shida kwa hii dunia ni mwanadamu mwanamume.
Yes.
The men are the most disadvantaged katika hii ulimwengu. Unapigwa tena kwa mama yako, wewe unajua yule mke ananipiganga.
Unaona sasa itakuwa aibu. Mama atakwambia wewe mwanaume mzima unapigwa na mwanamke kama nani? So kitu mzuri tu ni kunyamaza Tina. Bora upate haki yako.
There's someone that I know, na hii ni true story ndugu yangu. And I won't sitasema mambo mengi kuyahusu. Na ni au familia tu wa matajiri.
Yes.
Hii si ati ile familia ati oh sijui ati middle class. No, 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 no. Hao ni wase wako na chapa Munai.
Kwanza ndio unapigwa sana.
In fact, bwana ni daktari, bibi na alikuwa ni mtu wa church. Sitataja ako na position gani. But ni mtu wa church.
Yes.
Sitataja nani, ako na position but ni mtu wa church. So huyu bibi alikuwa violent kwa mume wake sana.
Yes.
Family ilikuwa inajua. Na mara nyingi walimwambia atoke, atoke, bwana hakuwa anatoka.
Yes.
So it became a very dysfunctional family. Ilikuwa ni family ambayo ilikuwa ikaje ikasambaratika sana. Mpaka watoto wakagawanywa kwa nyanya na dada zake huyu jamaa. Ilifika wakati ambapo bwana alitoka kwa hii ndoa.
Yes.
Mama yake na dada yake ndio walikuja wakamtoa by fire by force. Do you know what happened?
Toka utauliwa hapa.
Alichapongwa kibare mpaka akawa hasikii katika masikio moja. That is, hiyo hapo sasa ndio family sasa ilidraw line ikamwambia wacha nikuambie, wacha sasa sisi tukuue kama hutaki kutoka hapa.
Wakakuja. Yes, inabidi wakuja mtoe na nguvu.
Bibi alimpiganga kofi mpaka ikawa masikio moja hasikii kabisa, mpaka saa hii hasikii, hasikiangi.
Lakini haki yake ndio alikuwa anapata.
That's not even the point, Munai.
Unajua tena wanapigwa wengi na watoki.
Nataka usikie the seriousness of this issue.
Kuna wale mpaka wanang'olewa macho.
Alitolewa, by the way, I know what I'm talking about. Dadake na dada ndio, kwa sababu dada ni mtu ambaye ni mkubwa katika serikali. Dada na mama ndio walikuja kumtoa by force. Na huyu ni mtu wa kanisa, huyu bibi ni mtu wa kanisa tena sana.
Kwanza hawa kanisa hawa wana macheo ndio wanakuanga hatari tena.
Huyu mke ni mtu wa kanisa vizuri sana.
Ni makondoo huku.
I'm not lying to you, a church, no, si church member.
Watu wanapigwa.
Bwana huwa hasikii kwa masikio moja, Munai. Kofi ilitembea kali, kali sana.
Nana meno.
Maybe tashalipta wanangu hata meno, you never know.
Sasa nataka pia kama una nguvu, unauma bibi mgongo, unajua ai.